Namshukuru Mungu kwa hilo. Nitazungumza kwa ufupi kuhusu tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Tofauti kati ya mwanamke na mwanaume, faida zake na changamoto zake kwenye ndoa. Ndio nitazungumza usiku huu. Na najua juisi inaenda kidogo, nyama zinakwenda kidogo, basi na shule inaenda kidogo. Tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Tofauti kati ya mwanaume na mwanamke, faida na changamoto zake kwenye ndoa. Faida na changamoto zake kwenye ndoa. Bwana Mungu akasema, sio vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haya maneno alikuwa anaambiwa Adam wakati Mungu anawaza baada ya kuona Adam hana shida yoyote ya being alone, kuwa peke yake. Ila alikuwa na kachangamoto ka loneliness, companionship. Kwa hiyo akamwambia, akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Hakuna sehemu nyingine yoyote kwenye Biblia ambayo mwanamke aliwahi kuambiwa sio vema awe peke yake. Hakuna. Ila mwanaume aliambiwa sio vema awe peke yake. Na ndio maana tafiti za kisaikolojia na kibiolojia zimeprove, ndio maana mwanaume akioa mwanamke, mwanamke akifariki, nafasi za mwanaume kuishi muda mrefu ni ndogo. Wale waliowahi na mama, baba akabaki, au akafiwa na baba, mama akabaki. Mtakubaliana na mimi, mama akifariki, baba habaki muda mrefu. Kwa nini? Mungu alisema sio vema. Sio vema maana yake it is not impossible. It is not good. Sio it is not possible. Inaweza ikawa possible. Na ndio maana kuna matowashi, ndio maana kuna watu ambao hawaoi, lakini it is not good. Yaani maana yake ingekuwa tunazungumza kwa lugha ya kiafya tungesema it is not healthy. Huyu mtu akawa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa mfanano aliyokuwa anazungumza Mungu, nitamfanyia mtu wa kufanana naye, hakusema kwa maana ya likeness. Yaani huu mfanano, it is not likeness. Huu mfanano, it is not similarity. Alikuwa anazungumza kuhusu compatibility. Bwana asifiwe. Si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Watu wengine wanafikiri ule kufanana maana yake we are alike, we are the same, we are similar. No, it is not that way. Maana yake we are compatible. Compatibility maana yake nini? Ni kuna vitu nilivyo navyo mimi Miriam hana. Kuna vitu alivyo navyo yeye mimi sina. Tukija pamoja we complement each other. Ndio compatibility. Sasa changamoto inakuja hapa leo kwenye ndoa, badala ya kuwa compatible tuna compete. Kuna mtu ananielewa? Badala ya kuwa compatible tunafanya nini? Tuna compete. Unajifanya mjanja, hutaki kulipa watoto hela, tuona na mimi mbona nitalipa tu? Kwani mimi nashindwa? Na mimi nitafanya. Tuna compete. Na tukisha compete tu biashara imekwisha. Kwa nini? Haikuwa intention ya Mungu kutuleta tu compete. Kucompete tuiachie Simba na Yanga. Kwenye ndoa tuna complement each other. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa kwa sababu ya huko ku complement each other, nataka nikuonyeshe tofauti. Na nitakupa chache alafu wenzangu watakuja kujazia vingine baadaye. Ziko tofauti ambazo ziko kati ya mwanamke na mwanaume, ziko kati ya mchungaji Hiza na mke wake, ziko kati ya Chris na Miriam, ziko kati ya Kweka na Proscovia. Wewe umekaa na mume wako hapa, umekaa na mke wako. Let me tell you my friends, you guys are extremely different. Ninyi ni watofauti mno sana. Na bahati mbaya wengi hatu concentrate kwenye hizi tofauti, tunaendaenda tu hivyo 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 hivyo. Kwa sababu unafahamu ndoa bwana, ndoa ni kitu cha ajabu sana. Tunaingia tofauti tofauti. Kuna wengine tuliingia kwa sababu tunapendana. Kuna wengine tuliingia kwa sababu mama yako na wazazi wako walikutafutia. Wakakwambia tumeshampata. Kwambia nitakuja kumuona. Hey, ukajikuta uko naye mpaka leo. Wengine alipata mimba.
Wazazi wakamwambia, ushampa mimba huyu, haiwezekani ukamwacha. Sasa nitafanya nini? Ndio utafanya, utajua. Uko naye mpaka leo. Wengine alikuja tu akalala, mila anasema akilala kwako ndio imetoka hiyo. Haya, unaye mpaka leo. Wengine hata uelewe alikujaje, ila mko hapa. Unamuuliza Mungu. Mama mmoja akaniambia, Mauki, naamkaga usiku namwangalia mume wangu, tunajifunika mashuka mawili tofauti. Namwangalia na mume wangu anashikaga shuka kama sanda hivi. Chini mpaka juu, shuka jeupe. Anasema namwangaliaga ikifika saa 9 usiku namwangalia, namwambia Mungu, hivi hii ngoma hii ndio mpaka kifo? Naambia Mungu, huu mzigo huu ndio mpaka kifo kitakachotutenganisha. Hivi unajua mara nyingi unaweza kupita huko ukafikiri mume wako anakupenda sana, mke wako anakupenda sana, kumbe moyoni mwako anamwambia Mungu, huu mzigo huu ndio mpaka kifo kweli. Nilitoka kwenda Kigamboni kuongea na wajane. Ukumbi mzima, mwanaume peke yangu na wale watu wa video. Wale wa mama akaniambia, Dr. Mauki, kabla hujaanza kutufundisha, kama umeandaa ujumbe wa kututia moyo, kutuambia sijui Mungu ni mume wa wajane, kutuonea huruma, badilisha. Nikawa shocked, na ndio nilikuwa nimeuandaa. Nikawa shocked kwa sababu wakaniambia badilisha. Nikamwambia sasa nataka ujumbe gani wa mama? Akaniambia tupe ujumbe wa namna gani tunatumia pesa, malengo, tusomeshe watoto wetu. Wakaniambia Mauki, hawa jamaa wakiwepo hizi hoteli kama hizi 5 star hatukuwahi kuja. Tumekuja huku wakati hawapo. Kwa tupe masomo ya kutupa personal development. Huruma huruma hizi wewe kaa nazo pembeni. Iliniwia ngumu, ilibidi nibadilishe ujumbe. Nikagundua hizi ndoa tupo, lakini wengine hatujui vitu vinavyotofautiana baina yetu na tunaumizana kuliko kupendana. Mwisho wa siku unaweza ukakaa ukamwangalia mwenzako ukakosa hamasa yeye kuwa pamoja na wewe. Ni kwamba tu umwambie kwamba unataka aondoke, lakini ni kwamba umechoka. Umechoka. Bwana asifiwe. Tofauti namba 3 ni tofauti kwenye interest. Interest za mwanaume anavyoingia kwenye ndoa na interest za mwanamke zinatofautiana, lakini somewhere somehow zinatusaidia kucomplement. Mwanamke ubongo wake umejazwa sana na vitu vinavyohusu shopping. Ame wanawake, ame. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanamke yoyote anatamani mume wake ampe hela yake yote aende shopping. Na mwanamke akienda shopping ana uwezo wa kutumia wiki kuwaza jinsi ya kwenda shopping. Alafu akatumia siku moja kwenda shopping. Yaani ndio maana binti akiwa anataka kuolewa Disemba, kuanzia mwezi wa 5 anapita kwenye maduka, anajaribu nguo, anajaribu. Mwanaume anaweza akanunua singlet akiwa anaenda church kwenye harusi, akanunua socks barabarani. Sisi sio watu wa shopping. Wanawake ni shopaholics. Mwanamke ana uwezo wa kwenda Mlimani City akapita duka la kwanza mpaka la 20 na kote anajaribu nguo, anawaomba na kioo, anajaribu na anawaambia naombeni mtu akunishikia kioo, alafu hana hela. Kwenye pochi ana kitambulisho cha kura na nauli. Basi ana uwezo huo. Anasema kabisa naomba hii, mna nyeusi ya hii. Yaani kuna mtu anakuja pale anamsimamia, anajua kabisa huyu ni mteja. Alafu akimaliza anambia Jumapili mnafungua. Huyo anaondoka. Mwanamke anaweza. Halo. Mwanamke anaweza. Mwanaume akiwa anaenda kununua kitu akagundua hana wallet, hata kwenye gari hashuki. Hashuki. Kwa nini? Kuna uhusiano kati ya hapa na hapa na hapa mbele. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Ndio maana mwanaume akikosa kazi, akakosa income, everything kinaenda vibaya, kwa sababu kuna connection, kuna waya umeconnect hizo sehemu zote tatu. Bwana asifiwe. Mwanamke hamna huo waya, hata awe amefilisika, hata awe na madeni, hisia zake ziko vile vile. Ndio maana mwanamke, ndio maana madeni yametengenezwa kwa kumuumiza mwanamume. Mwanamume anaumizwa na madeni. Debts, madeni. Mwanaume ubongo wake unatafsiri kama disgrace. Madeni, yani ni kama embarrassment, yani ni kama kitu ambacho sio kizuri kwa mwanaume. Ndio maana mwanaume akipigiwa simu na mtu ambaye anamdai hapokei, au anaikata, au anakukwepa. Yaani kwa mfano mtu amechanga kuja hapa na akagundua kabisa kuna mtu anakuja hapa ambaye anamdai, yuko tayari mwanaume haji, kwa sababu atakutana na mtu anayemdai. Mwanamke ni tofauti, anakwenda kwenye kikao hicho hicho, anajua wadeni wake wapo, tena hakai mbali, anajua amekaa hapa na yeye anakaa hapa, anaambia shosi, usifikiri nimekuja na hela yako. Usifikiri nimekuja na hela yako. Alafu kwanza hapa shosi sina nauli ya kuondoka, niongezee 10,000 tu. Uongeze kwenye ile deni. Mwanamke anaweza. Ndio maana wanaongezaga deni juu ya, na unashangaa bado kuna mtu anamkopa. Wako hivyo. Na maisha yanaendelea. Yaani hawa ndio maana wanaishi muda mrefu unajua. Sisi unadaiwa na watu wawili, unaona kama ulimwengu umekwisha. Ndio maana tunakufa ovyo tu. Bwana asifiwe. Interest ni tofauti. Wanaume interest zao ni nini? Logics. Ndio interest za wanaume. Hataki kuzungumza stories za chai chai za logics. Kwa hiyo ukiongea kumbembe anakuambia, kwa hiyo wewe una maana gani? We baba nani, kwani kila kitu lazima kiwe na maana? Mwanaume anataka maana. Kwa hiyo mkiingia kwenye story ya uchaguzi anataka ulete logic za uchaguzi. Sio nasikia watu wanakufa. Wameandika wapi? Kwa hiyo ukitaka ukae vizuri kwenye ndoa na wewe jifunze kukubali kubali umbea. Ukiweka logic tu kwenye kila kitu, kwenye kila kitu logic unapima na rula hivi, utakufa kabla ya muda wako. Hao viumbe ndio maana wanaishi muda mrefu, wanapiga umbea tu. Mara nyingine wewe support ile, gonga he he. He. Weka na mkono, akiweka mkono weka. Sasa unataka mkono wangu wa nini? Utakufa kabla ya muda, engineer. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.